Kuweka viwango eneo la usafi wa kingono. Jumla ya haya maneno au maandiko tuliyosoma, ninaamini ndio inabeba maana ya usafi wa kingono. Jumla ya hayo maneno ndio inabeba maana ya usafi wa kingono. Na hapo tunaweza tukasema ujuzi, usafi wa kingono kuna mahali nitaeleza kwa undani zaidi nini maana ya usafi wa kingono, lakini usafi wa kingono ni ujuzi wa kuuweza mwili katika heshima na utakatifu. Katika heshima na utakatifu. Katika heshima, ujuzi alionao mtu wa kuweza mwili wake katika heshima na utakatifu. Na ujuzi ni ile skills au knowledge alionayo mtu. Kwa kama kuna mahali ulijikuta unataka kuingia kwenye shida ya uchafu wa kingono alafu haukujua ulitokaje, maana yake kimsingi una ujuzi, yani ni bahati tu. Sasa usitake kuishi kwa bahati, hakikisha sasa unakuwa na ujuzi. Na naamini moja ya kusudi la haya mafundisho ni kutuequip na hiyo knowledge ya kujua kuweza miili yetu. Amen. Kwa ni ujuzi wa kuweza mwili, na mwili naongelea tamaa za mwili, tamaa za mapenzi, sexual desires, katika heshima na utakatifu. Maana yake kwenye standard ya heshima na utakatifu. Amen. Na kinyume chake, uchafu wa kingono kutokea kwenye hayo maandiko unabebwa na haya maneno. Unabebwa na neno uasherati, uchafu na kutamani. Hiyo ndo jumla ya uchafu wa kingono. Uasherati, uchafu na kutamani ndio jumla ya uchafu wa kingono. Na jumla ya usafi wa kingono ni kuweza mwili, ni ujuzi wa kuweza mwili katika heshima na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya nini maana ya usafi wa kingono au uchafu wa kingono. Mbele nitaelezea sehemu ya pili ya tafsiri ya maana ya usafi au uchafu wa kingono, na pia nitaelezea tena sehemu ya tatu ya tafsiri ya usafi au uchafu wa kingono. Kwa sasa, kutokea hapo tulipotoka na tulipofika, hizi ni maana ambazo tunaweza kwenda nazo. Bwana asifiwe sana. Nataka twende ndani zaidi mambo muhimu ya kufahamu kuhusu usafi wa kingono, ambayo tukiyafahamu hayo yatatupelekea kupata tafsiri nyingine ya usafi wa kingono. Amen. Bwana asifiwe sana. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu usafi wa kingono. Na wakati naelezea haya mambo muhimu ya kufahamu kuhusu usafi wa kingono, nitakuwa pia naelezea uchafu wa kingono ili kuweza kuelewa usafi wa kingono maana yake nini. Namba moja, jambo la kwanza, usafi wa kingono sio option kwa Mkristo aliyemaanisha. Sio option, ni jambo la lazima. Sio naposema option, sio mjadala, sio mbadala, haina mbadala. Usafi wa kingono ni jambo ambalo halina mbadala kwa Mkristo aliyemaanisha kwamba hivi niwe msafi au nisiwe msafi. Sio jambo lenye swali, sio A na B, jibu ni moja. Kwa Mkristo aliyemaanisha ni jambo la lazima. Sema lazima. Bwana asifiwe sana. Kwa usafi wa kingono sio jambo lenye mbadala kwa Mkristo aliyemaanisha, ni jambo la lazima. Mwambie jirani yako ni lazima. Kama wewe ni Mkristo aliyemaanisha, ni lazima uwe msafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema hivi, uasherati Usitajwe kwenu kamwe. Yaani nikwambia ili jambo kamwe lisionekane kwako. Sijakupa option kwamba inawezekana ikatokea ukawa na maelezo mengi. Kamwe usitajwe. Kwa sio option, ni jambo ambalo ni la lazima. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndio maana Kiingereza anasema must not even be named among you. Yaani ni lazima ili jambo lisitajwe. Neno lilotumika hapa ni sawa na neno ambalo alitumia Yesu. Anasema imempasa mwana wa Adamu kwenda msalabani. Maanake ni lazima niende msalabani, sina njia nyingine. Njia ni moja, ni kupita msalabani maadamu naishi duniani. Maanake ni lazima niwe msafi kama mimi ni Mkristo aliyemaanisha, sina njia nyingine, ni lazima niwe msafi at any cost, ni lazima niwe msafi. Tukielewa hii, excuse nyingi zitaanza kupungua au kuisha, kwamba unajua sisi ni vijana tu, Mungu mwenyewe anajua. Mungu hajui, Mungu anajua ni lazima uwe msafi. Mungu anajua uasherati usitajwe. Na tukienda kitafsiri ya maneno uasherati, unagundua hili neno lilikuwa linazungumziwa vijana, kwa sababu uzinzi ni ndani ya ndoa. Mtu akiwa kwenye ndoa, akitoka nje ya ndoa amefanya uzinzi. Uasherati ni nje. Mtu asiye na ndoa akifanya zinaa, akizini, akifanya ngono, amefanya uasherati. Kwa specifically alikuwa anaongelea pia vijana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa kijana sio excuse ya kuwa mchafu kingono. Wengine wanasema yani Mungu anajua nikioa tu nitatulia. Hakuna utulivu unaotakiwa baada ya kuoa. Utulivu ni kabla ya. Na nakuhakikishia kama hukuwa mtulivu kabla ya, huwezi kuwa mtulivu baada ya. Kwa sababu ndoa sio suluhisho la uchafu wa kingono. Mchafu kabla ya ndoa atakuwa mchafu kwenye ndoa. Kwani wanaume wangapi walioa ni wachafu kingono? Na wanawake wangapi wameolewa bado ni wachafu? Kwa ndoa sio suluhisho. Lazima ujue kuweza mwili wako sasa kwenye state ulionayo sasa. Kama uko nje ya ndoa sasa ujue kuweza mwili wako. Kama uko ndani ya ndoa pia ujue kuweza mwili wako. Kwa usafi wa kingono sio option, sio aina mbadala kwa mtu ambaye amemaanisha kuwa Mkristo. Mkristo aliyemaanisha hilo jambo halina mbadala. Amen. Ni jambo la lazima, ni requirement, ni jambo la lazima. Huwezi kumtenganisha Mkristo aliyemaanisha na usafi wa kingono. Huwezi kumtenganisha. Akiwa aliyemaanisha atakuwa msafi, akiwa mchafu hajamaanisha. Ni hivyo tu, ni rahisi tu hivyo na imenyooka hivyo. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye lile andiko ambalo tumesoma, anasema lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Maanake mtu ambaye anajiita Mkristo amemaanisha mtakatifu, maana yake hakuna namna ataendelea kuwa Mkristo aliyemaanisha alafu aendelee kuwa mchafu. Wangapi ni Wakristo waliomaanisha hapa? Maana yake usafi sio option. Mwambie jirani yako, usafi sio option, ni jambo la lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji amesema vizuri kwamba hapa tuna set lakini tuna reset. Kwa hiyo usichukue neno hili kama hukumu. Sawa? Kwa kama kuna eneo uliona hakujakaa sawa, unaji adjust, unajiseti vizuri, alafu unakaa vizuri kuanzia hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, jambo la pili la muhimu la kufahamu kuhusu usafi wa kingono. Katika Nafikiri lugha nitakayotumia ni sawa. Katika kitovu cha mapenzi ya Mungu makamilifu, kwenye ile core of God's perfect will, kwenye ile core, kwenye kile kitovu cha mapenzi ya Mungu makamilifu, vitu muhimu zaidi ni tabia zetu na usafi wetu wa kimaadili, ikiwemo usafi wa kingono, kuliko hali zetu, kazi zetu, mafanikio yetu na kadhalika. Katika kitovu cha mapenzi ya Mungu makamilifu, vitu muhimu zaidi ni tabia zetu na usafi wa kimaadili kwa ujumla wake, ambapo ndani yake humo kuna na usafi wa kingono. Kwa hiyo kwa mtazamo wa somo hili, katika mapenzi ya makamilifu ya Mungu, kwenye kitovu, kwenye senta ya mapenzi ya Mungu makamilifu, usafi wa kingono ni muhimu kuliko mafanikio ya kibiashara, kuliko mafanikio kazini, kuliko mafanikio ya huduma, kuliko mafanikio ya kikazi, kuliko kingine chochote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitovu cha mapenzi ya Mungu makamilifu, vitu muhimu zaidi ni tabia zetu na usafi wetu wa kimaadili, ikiwemo usafi wa kingono, kuliko hali zetu, kazi zetu, mafanikio yetu na biashara zetu na vile ambavyo tunavifanya. Watu wengi wanataka mapenzi ya Mungu kwenye kazi zao, kwenye biashara zao. Wanasahau muhimu zaidi kwa Mungu linapokuja swala la mapenzi yake, kwanza ni usafi wetu kabla ya kingine. Kwa hiyo priority ni usafi wetu kabla ya kitu kingine. Ninaitoa wapi hiyo? Wathesalonike wa kwanza mstari wa sura ya 4 mstari wa 3. Anasema haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Usitafute mapenzi ya Mungu. Haya ndio mapenzi ya Mungu ya kuanzia, kabla hujaanza kuyatafuta mengine. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Yapi? Kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Yaani sijui mapenzi ya Mungu yamejificha wapi. Haya ndio mapenzi ya Mungu. Kutakaswa kwetu, tuepukane na uasherati. Kila mmoja wetu ajue kuweza mwili wake katika heshima na utakatifu, sio katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Hiyo ndio starting point ya mapenzi ya Mungu. Kuepukana na uasherati, kuweza mwili, kushinda hali ya tamaa. Hakuna maana kujifanya uko bize kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu wakati umechagua kutokuwa msafi kingono kwenye mawazo na mwili wako. Hakuna maana. Yaani mtu kabisa anaishi maisha ya uchafu wa kingono, alafu anajifanya yuko bize, Mungu nisaidie kujua mapenzi yako juu ya hii kazi. Hakuna maana ya kutaka kujua mapenzi ya Mungu kwenye maeneo mengine wakati yaliyo wazi kabisa hapa umechagua kuyakataa. Hakuna maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini haya ni muhimu sana? Haya mapenzi ya Mungu haya ambayo ninaongelea ya usafi wa kingono ndio yanafanya frequencies za roho ya mtu zinakuwa vizuri. Yale mawimbi ya kiroho yanakuwa vizuri kuyajua mapenzi ya Mungu mengine. Kwa mtu ambaye ni mchafu, ana entertain masuala ya uchafu wa kingono, moja ya kitu kinatokea, mawimbi yake ya kiroho hayakai active, hayawi vizuri. Kwa hiyo huyu mtu hata kwenye maeneo mengine ni rahisi kutembea nje ya mapenzi ya Mungu. Ni rahisi kutembea nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ya kwanza akae katika usafi.
Na Mungu anajua ukiweka mkazo kwenye hili jambo utashangaa hata ufahamu wako, roho yako itakuwa inaweza kudaka mapenzi ya Mungu kwenye maeneo mbalimbali. Ndio maana njia rahisi ya kuolewa au kuoa mtu asiye sahihi ni kuanza kujihusisha na masuala ya kingono. Yatakublind. Hata Waswahili wanasema mapenzi yanapofusha macho. Yatakublind. Hautajua hivi ni mtu sahihi au si sahihi. Mtu, namna sahihi ya kujua mapenzi ya Mungu kwenye mahusiano ni kuwa msafi kwenye hayo mahusiano. Wakati uko msafi, frequencies zako za kiroho zitakuwa ziko juu. Utajua huyu ni mtu sahihi, huyu sio mtu sahihi. Mkishaanza kujiinvolve kwenye uchafu wa kingono, uwe na uhakika utajikuta umeangukia pabaya na utashtuka too late. Hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Amen. Huwezi kumjua mtu sahihi kwa wepesi kama mmeshaanza kujiinvolve kwenye masuala ya kingono. Huwezi. Sio rahisi, kwa sababu kuna namna zile sexual pleasures, ile hali ya furaha za kinafsi za masuala ya ngono huwa inaweka tinted kwenye roho ya mtu. Kwa zile kengele zote za rohoni huwa zinazimwa. Mkishaanza kujiinvolve, mkishakuwa na ile soul tie, soul tie huwa inazima kengele za rohoni. Ndio maana mtu anasema, mimi liwalo na liwe, mimi naenda naye tu hivyo hivyo. Yaani hata tabia za nje zinaonekana wazi ili ni shimo anaenda. Lakini kwa sababu amesharuhusu soul tie na haya masuala ya uchafu wa kingono, anaingia shimoni na anajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo njia rahisi ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu ni kuamua kuwa msafi kingono kwenye maeneo mbalimbali. Huwa nawaambia watu, hii kitabu nimeandika kinahusu mambo ya namna ya kutambua kusudi. Huwa nawaambia watu namna sahihi ya kujua kusudi lako, dhamiria kuishi maisha matakatifu. Hiyo ni namna ya kwanza nyepesi. Dhamiria kuishi maisha matakatifu na kutembea Mungu katika usafi wote. Huwezi kutembea na Mungu katika usafi wote, Mungu asikuongoze katika kusudi. Kwa hiyo aidha unajua au hujui, unapoamua kutembea na Mungu katika usafi wote na utakatifu, utajikuta unatembea katika makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana ninasema sawa sawa na ile andiko ambalo tumelisoma ya kwamba katika kitovu cha mapenzi ya Mungu makamilifu, usafi wa kingono ni muhimu kuliko hayo mengine, kwa sababu tukikosa haya mengine yatakuwa shida. Ndio maana mtu ambaye ataruhusu uchafu wa kingono ata lose focus kwenye mambo mengine. Mfuatilie mwanafunzi ambaye kameanza form 1, kanaweza kawa kamemaliza la saba, kana akili sana, kakaenda form 1 kana akili, kakaenda form 2, kakishaanza tu kujihusisha kwenye masuala haya ya uchafu wa kingono, unashangaa kanaanza kupoteza uwezo wake wa darasani. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ukishajihusisha na uchafu wa kingono, focus yako itapotea kwenye masuala ya muhimu. Frequency zako zitaanza kucheza. Utakuwa unasi mawimbi vizuri, hata akili unashangaa ukisoma unaona vikopakopa. Wakati ulikuwa ukisoma unaona biology, lakini ukisoma mwana hii biology unaanza kuona vitu vingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo umeshanaswa kwenye eneo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usije ukacheza na kitu ambacho Mungu amekisema usifanye. Usije ukacheza nacho. Mungu anajua kuliko sisi. Jambo ambalo Mungu amesema no, wait, usije ukajifanya mjuzi. Mungu anajua kuliko sisi. Kwa Mungu anajua madhara kuliko sisi. Kwa hakika litakuletea madhara. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, Warumi 12 mstari wa 2, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yapi, mwepukane na uasherati. Hayo ndio mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu, kiunganisha ile andiko na hilo la Wathesalonike wa kwanza 4:3, haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Anasema msifuatishe namna ya dunia mpate kujua mapenzi ya Mungu. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu, mwepukane na uasherati. Kwa njia nzuri ya kutofuatisha namna ya dunia ni kuamua kujiepusha na masuala yote ya uchafu wa kingono. Amen. Namba 3. Jambo la tatu kuhusu usafi wa kingono au uchafu. Kila mtu yuko katika hatari ya kuchafuka kingono asipokusudia kujitunza. Sema kila mtu. Sema tena kila mtu. Sema pamoja na mimi niko katika hatari ya kuchafuka nisipokusudia kujitunza. Kila mtu, hata aliyesimama hapa mbele yako, yuko katika hatari ya kuchafuka kingono asipokusudia kujitunza. Kujitunza vipi? Kila mtu ajue kuuweza mwili wake. Kwa nisipozingatia ujuzi wa kuweza mwili wangu katika heshima. Kuweza nimesema ni kucontrol and manage. Lazima nijue namna ya kucontrol mwili wangu, nijue vitu ambavyo vina trigger mwili wangu. Kila mwili una trigger zake. Naposema trigger ni kama kile kinachofyatua risasi. Kila mwili kuna bahali ukibonyeza utafyatua risasi ambazo ni hisia za tamaa. Kila mwili una trigger zake. Kwa lazima nijue namna ya kuweza mwili wangu na kucontrol, kuwekea mipaka katika usafi, kwa sababu kila mtu asipojitunza yuko katika hatari. Kwa kila mtu, Kiingereza ametumia neno zuri, kila mtu yuko vulnerable to sexual immorality. Kila mtu mwenye mwili yuko katika hatari hii ya kuchafuka kingono ikiwa hataweka vizuizi, hatajitunza. Mwambie jirani yako pamoja na wewe. Mwambie you are not exceptional. Wewe sio maalum kiasi ambacho huwezi kuchafuka kingono. No. Usipokusudia kujitunza unaweza. Kuna watu wangapi ulikuwa utegemei kama inawezekana ikatokea na ukasikia imetokea. Mwingine ana renki fulani ya kwenye eneo labda la huduma au nini, utegemei kama inaweza ikatokea na ikatokea, unasikia skendo yake. Kwa nini? Kila mtu yuko katika hatari, na ni muhimu sana kujua hili jambo na lizame ndani yetu kwamba kila mtu yuko katika hatari asipokusudia. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba haiwezekani kabisa kwangu, haiwezekani. Kama utaweka mipaka, kama utakuwa na ujuzi wa kuweza mwili wako, kucontrol mwili wako na mazingira yako, inaweza ikatokea. Kwa hiyo usije ukasema haiwezekani kabisa, haiwezekani mimi nikaingia kabisa kwenye huu mtego. Inaweza kutokea usipodhamiria kujiepusha. Inaweza kutokea. Na mmoja kitu ambacho kimeangusha watu ni moja ya namna ya kujitunza huwa nayafundisha ni kutokuwa na ile overconfidence kwenye ile eneo. Overconfidence itakufanya usijali mazingira. Sasa mimi bwana, mimi ninavyonena hivi kwa lugha, mimi naenda tu namtembelea binti chumbani kwake, haina shida, naenda kumfundisha Bible. Nakwambia kuna namna huwa hizi vitu zinabadilika. Utaamini kama ni wewe. Utaamini. Hivi ndio mimi, ndio mimi kweli, ndio wewe. Kwa hiyo ni vizuri ujue hili jambo linaweza likamtokea yoyote asipofanya nini? Asipodhamiria kujitunza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alitupa ushuhuda wake na alitoa, unaweza ukawa unachekesha ushuhuda lakini aliutoa huku ana machozi. Mimi alinisaidia sana huyu mtu. Nakumbuka nilikuwa mdogo wa miaka 20, 21. 20, 21. Na mimi alinisaidia mpaka leo namkumbuka. Sijui hata kama yeye anakumbuka aliutoa, lakini huu ushuhuda mimi ulinisaidia sana. Kwa sababu mimi ni watu ambao kati ya watu ambao nilipookoka nilimaanisha sana na Mungu kiasi ambacho unajua ukimaanisha sana na Mungu kuna confidence inakuingia, unasema mimi haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu ya ule ukaribu na Mungu na namna ambavyo ule uwepo wa Mungu umekuaffect, umeaffect mwili wako, labda mifungo na nini, unasema haiwezekani. Lakini ni kitu kizuri, lakini usije kakufanya ukasahau mazingira. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, mtu wa Mungu mmoja, nikiwa na miaka 20, 21 nafikiri, kuna mikusanyiko fulani ilikuwaga inafanyika Dar es Salaam zamani sana miaka hiyo, na ilikuwa mikusanyiko anaita AVC Moss, ilikuwa inafanyika Amana pale, na muasisi wa hiyo mikusanyiko alikuwa ni mchungaji mmoja ambaye ni marehemu, wa zamani wanaweza wakawa wanamfahamu, anaitwa Pastor Abel. Pastor Abel Oganeges, sijui kitu kama hicho, lakini Pastor Abel alikuwa maarufu kama Pastor Abel. Kwa hiyo mimi ilikuwa kila Jumamosi ni mara nyingi naenda kwenye ile mikusanyiko. Ile mikusanyiko ilikuwa ndio kati ya mikusanyiko ambayo walikuwa wanaongelea haya masuala wazi kabisa, lakini kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa siku moja yule kaka ni mtu ambaye alikuwa amenizidi umri kwa kiwango kikubwa, kama labda miaka 15, 10 hivi mbele labda. Kwa hiyo mimi nina 20, yeye nafikiri alikuwa anakaribia miaka 30 hapo. Akasimama akasema, natoa huu ushuhuda ni kama najiaibisha, lakini najua kuna mtu utamsaidia. Na aliutoa huku ana macho analia. Anasema mimi niliokoka muda fulani nyuma. Akasema miaka nyuma, na nimemaanisha, na tulikuwa tunamfahamu ni kati ya watu waliomaanisha katika kumpenda Mungu. Kwa anasema nimemaanisha na sikuwahi kuwa na wazo la kwamba mimi ninaweza kuanguka kwenye dhambi ya zinaa. Haikuwahi hata kuwa kwenye ufahamu wangu. Kwa hiyo nilikuwa ninajiamini ya kwamba hili jambo haiwezekani likatokea. Na anasema kuna mazingira kadhaa ambayo yalikuwa ni mazingira kwa mtu ambaye angekuwa ni mlegevu yangemsomba, lakini mimi niliyavuka bila shida yote. Kwa hiyo ile ikaniongezea confidence. Anasema lakini siku moja overconfidence yangu ndio ilinifanya nikaanguka kwenye zinaa. Bwana asifiwe sana. Anasema nilikuwa ninakaa nyumbani kwangu, yuko kwake. Nyumbani kwake kuna vyumba viwili, sebule na chumba na chumba. Naishi mwenyewe, na alikuwa ni mtu ambaye pia ana urafiki na watu wa jinsia tofauti, urafiki tu ambao ulikuwa ni mzuri wa kawaida. Sasa anasema siku moja niko nyumbani, kuna binti akaja nyumbani kunitembelea. Anasema tu hatukuwa tumepanga, ila kwa sababu anapafahamu akaja ghafla mida ya jioni around saa 12, saa moja moja hivi. Akaja nikamkaribisha, tukakaa. Na anasema kwangu mimi hilo alikuwa tatizo kabisa, lakini ukweli lilikuwa ni tatizo. Akakaa nikamkaribisha na nini, akaa, tukaongea kilichomleta hivyo. Nasema yale maongezi yakachukua muda mpaka around saa 3, ikawa imeenda hadi saa 3:30. Kwa hiyo kuna namna ni aka notice kama vile yule binti ni kama hana mpango wa kuondoka. Kwa hiyo ni kama anataka alale pale. Na yeye kwa kujiamini kwake akasema haina shida, hii nyumba ina vitanda, ina vyumba viwili. Kwa hiyo akasema tu sasa kwa sababu muda umeenda, akaenda akamuonyesha wewe utalala hapo hivyo. Kwa akamuonyesha na mahali ambapo atapata huduma za msingi, kuoga na nini. Yeye akarudi akawa amekaa sebleni. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa amekaa sebleni, yule binti kumbe inaonyesha alikuwa na ajenda yake. Na huyu kaka hakujua alijua ni mpendwa. Kwa hiyo alipotoka huko bafuni na nini, akaja tu amejifunga kanga. Yule ndugu alikuwa amekaa kama kwenye kochi. Naomba nitoe kwa mfano, amekaa kama kwenye kochi. Alafu huyu ndugu amekaa kwenye kochi. Binti akaja na akachukua album akawa kama anataka kuangalia, alafu akaileta mikononi mwa huyu kaka, alafu akaja akamuinamia hivi. Anajifanya anamuuliza kuhusu picha. Hapo ndio network ilikatia. Yule kaka anaongea huku analia, anasema kuanzia pale sikujua nini kilichotokea, nilikuja kushtuka baada ya anguko. Anasema ule usiku ulikuwa ni usiku mbaya kwangu, nililia kwa sababu uwekezaji wa kujilinda ambao nimeuweka maisha yangu yote na viapo vyangu ambavyo nimemwapia Mungu Vilikatwa kwa namna very cheap. Anasema kilichoniponza ni overconfidence, nilijiamini kupita kiasi, nikasahau kumbe mwili, state ya mwili sio mara zote itakuwa katika hali hiyo hiyo. Wadada wanaweza kunielewa. State ya mwili wake, mwili wa mtoto wa kike haiko kwenye hali hiyo siku zote. Kila mtu ajue kuweza mwili wake na usijiamini kupita kiasi. Mwambie jirani yako usijiamini kupita kiasi. Mwambie hata wewe uko katika hatari. Biblia inasema mtu yote ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie asianguke. Umeshawahi kuona mtu aliyelala anaanguka? Wanaoanguka ni wale walio. Kwa hiyo unafikiri umesimama kwenye hili eneo, unaongeza uangalifu. Unapoinuka unaongeza uangalifu zaidi, kwa sababu kila mtu yuko katika hatari ya kuchafuka kingono asipokusudia kujitunza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unadhani haiwezekani kunaswa katika mtego huu, kimsingi hutaweza kuchukua tahadhari, na hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kunaswa, na hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu amekupa kusikia hiki unachokisikia. Mimi ile kitu iliniwekea alarm kubwa kubwa, kwa sababu nafikiri na mimi nilikuwa niko kwenye ile hali ya kujiamini kwa kiwango kile. Kwa hiyo ikaniwekea alarm kubwa. Pamoja na kujiamini, pamoja na yote, ni lazima kutunza mazingira. Amen. Bwana asifiwe sana. Na mimi ninaeleweka. Namba 4.